You have the mic.
Baada ya miezi kadhaa bila ya vikao vya Bunge la Afrika Mashariki, hatimaye Bunge la Kitaifa limeanzisha mchakato wa kuhakikisha kuwa Kenya imepata wawakilishi katika bunge hilo lenye vikao vyake mjini Arusha nchini Tanzania. Wabunge Katoo Ole Metito, Dan Mazo, Jeremiah Kioni na Florence Mutua ni miongoni mwa wabunge watano ambao wameidhinishwa. Kwingineko, bunge mapema hii leo lilijadili malipo ya kustaafu wa bunge, wakikosoa uamuzi wa kuondoa marupurupu yao.
This is one of the most unsecured job in Kenya. This is a job that you will do whatever it takes. And still they tell you that you do not look good.
Also deal with very merciless public that actually wait to see you go home, and they start to say, hata suti yake haimtoshi. It doesn't matter how hard you work.
But also, this House must remember that other workers outside there, especially the teachers of Kenya, most of them do die before they get their pensions, and they die in very pathetic situations.
So what it means is at the end of 5 years, gratuity take away, within 2 months is gone, and you are back to an unemployable Kenyan.
So that you access your benefits the moment you serve 2 terms, regardless of whether you have hit 45 years or not.
Huku bunge likielekea katika likizo ya wiki tatu, masuala mengi yanahitaji kushughulikiwa kwa dharura, yakiwemo kubuniwa kwa kamati mbalimbali.
Have the issues of the CDF committee members for the constituency, which is actually also very, very urgent, Mr. Speaker. So we urge the members to support this.
And you could, even as a committee of implementation, you are unable to do anything. And
Will as many as of that opinion say aye?
Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.